Wala maana ulifikiria mtalifahamu vipi? Wajua, katika maamuma wanaoswali nyuma ya imamu ni watu wa aina mbili. Wanaoswali nyuma ya imamu ni watu wa aina ngapi? Mbili. Tusikize kwa makini hapa. Kuna mmoja yuaitwa muwafiq, kuna na mmoja yuaitwa masbuq. Tuko hapa, kuna muwafiq na masbuq. Muwafiq ni mtu gani? Muwafiq ni yule aliyefunga swala nyuma ya imamu na akawa anao muda wa kuweza kuisoma Suratul Fatiha kwa ukamilifu. Yoyote wewe ukifunga swala nyuma ya imamu, tutakuuliza unao hakika ya kuwa waweza kusoma Suratul Fatiha kwa ukamilifu kabla ya imamu hajarukua? Sema eh. Kwa vipi? Amefunga swala na mimi nikafunga swala, si ndio maana uhakika? Lakini wewe umekuja imamu amefunga swala kitambo, hujui amefunga wakati gani, utakuwa na uhakika? Tuko yoyote ambaye amefunga swala nyuma ya imamu akawa na uhakika kwamba mimi nina uhakika naweza kusoma Suratul Fatiha kwa ukamilifu na bado imamu hajafanya nini? Hajarukuu, huyu yuwaitwa nani? Muwafiq. Tuko tumemfahamu huyu muwafiq. Nini hukumu ya muwafiq? Hukumu ya muwafiq, maana huyu akiwa yuwasoma Suratul Fatiha, imamu akirukuu, twamwambia usikate Suratul Fatiha, endelea nayo, lakini hakikisha kabla ya imamu hajatoka kwenye sijida ya pili na wewe umetoka kwenye rukuu kwenda, umetoka kwenye kisimamo kwenda kwenye rukuu. Tumefahamu vizuri? Tumefahamu vizuri huyu ha? Wa pili ni masbuqi. Masbuqi ni kilima cha Kiarabu, yani ni mtu alotanguliwa, hakuanza swala na imamu. Muwafiki ni yule alofikiana na imamu katika kufunga swala. Yoyote atakayekuja akafunga swala nyuma ya imamu, lakini hana uhakika aweza kusoma Suratul Fatiha kwa ukamilifu au hawezi, huyu yuaitwa ni nani? Masbuq. Huyu masbuq ana hukumu gani katika sharia? Hukumu yake atakiwa yeye akifunga swala immediately asishughulike na sijui Allahu akbar kabira walhamdulillah, Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, direct kufunga swala na kuingia katika kusoma nini? Fatiha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Fatiha ni lazima, dua listiftahi ni sunna. Asije akajishughulisha na sunna akakosa faradhi, kwa sababu huyu imamu tu akirukuu ni lazima na yeye akate kila anachokisoma afanye nini? Tumefahamu hapa. Huyu masbuk alokuja baada ya kuwa yeye hajui imamu amefunga swala wakati gani, hajui kuwa je aweza kusoma Fatiha yote au hawezi. Huyu yatakiwa akifunga swala tu asome Fatiha. Kwa nini asome Fatiha? Kwa sababu imamu akirukuu ni lazima awache kuendelea kusoma Fatiha, afanye nini? Arukuu na imamu. Yani wewe uko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imamu Allahu akbar. Ukiendelea ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, imamu sami Allahu liman hamida, ukwambia imekula kwako. Imamu akisujudu uende na yeye katika sijida, hufai kurukuu, hufai kurukuu. Ukirukuu swala yako imebatilika, manake wewe huna rakaa, ni umfuate imamu kwenye kusujudu, akiinuka ndio waanza na yeye rakaa. Sasa wewe ilikuwa yatakiwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imamu Allahu akbar, koma, rukuu na yeye. Fatiha yako ilobakia ameibeba nani? Imamu. Tumefahamu vizuri? Bado tumefahamu? Kama bado usiogope kusema bado. Nikikuuliza mpata tende, mbona unyamaza sema bado?
Umefahamu? Sema ndio au bado. Nasema ukiniambia ndio nitakuuliza umefahamu vipi. Ukinieleza makosa utasimama kwa guu moja. Tumefahamu? Yaani wewe umekuja imamu ashafunga swala. Jamani, ni mimi niko kwa ajili yenu nyinyi. Inshallah niombeeni afia tu. Wewe umefunga swala, umekuja umemkuta imamu uko ndani ya swala, na wewe ukafunga swala, Allahu akbar. Ukifunga nimekwambia kitu cha kwanza usianze subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala au Allahu akbar kabi hizo sio wakati wake. Sasa wataka wakati wake, njoo mwanzo wa rakaa na imamu. Yaani wewe umekuja umemkuta imamu Allahu akbar ameinuka mwanzo, utajua kwamba anayo time unaweza kusoma dua iftitahi na Fatiha. Lakini umekuja hujui imamu atarukuu wakati gani, ni wakati gani atakwenda kuinama. Wewe ukifunga swala Allahu akbar, anza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, imamu Allahu akbar, tosha. Fatiha yako ni alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah, rukuu na wewe utakuwa umeipata rakaa. Umefunga swala Allahu akbar, ukifunga tu imamu Allahu akbar na wewe Allahu akbar, sisome chochote, umepata rakaa, umepata rakaa. Umekuja imamu wafunga swala, imamu na yeye Allahu akbar amekwenda kurukuu, na wewe funga swala, lakini hakikisha kuna takbira ya kufunga swala, kuna takbira ya kurukuu. Hakikisha usiilete hii moja ikawa ni two in, manake kuna wengine ile Allahu akbar hiyo hiyo kisha ule ndawa. Sasa tujui ya kufunga swala ya kurukuu. Mawili, ima iwe ya kufunga swala, wajua ile takbira ya kurukuu si lazima. Mimi naweza kurukuu bila ya takbira, mimi naweza imamu Allahu akbar, mimi nikamfuata tu bila kusema lolote, sawa. Sami Allah, nikainuka tu bila kusema lolote, sawa. Lakini siwezi kuingia swala ndani ya swala bila ya takbira. Kwa hiyo takbira kuingia ndani ya swala ni lazima, takbira ya kurukuu ni sunna. Kwa hiyo lazima tujue hii ulioipiga ni ya sunna, ni ya lazima. Mimi nimefanya 2 in 1, haisi. Mimi sijui ni nakusudia nini, haisi. Lazima tujue. Kwa hiyo mwanzo funga swala Allahu akbar, kisha ndio rukuu. Umempata imamu kwenye kurukuu ukajituliza na yeye kwa kadri ya subhanallah, umeipata rakaa kamili. Hakikisha wengi hufunga swala Allahu akbar, ile yeye Allahu akbar enda kurukuu na imamu, kumbe na yeye wainuka, ngoma zikafanya nini? Wewe wainama na yeye wafanya nini? Si wewe umeinama namna nini? Huyu ni imamu, huyu ni nani? Sasa wewe umefunga swala Allahu akbar, sawa, wataka kurukuu Allah, kumbe na imamu. Umeona? Mumekutana, mmepishana. Mumekutana, mmepishana. Mmepishana. Hakuna raka. Siyui, sikumuona. Lazima uhakiki, uwe na hakika. Ukiwa na shaka haisihi. Lazima uwe na hakika kwamba wewe ulimkuta imamu na yeye amefanya nini? Ngoma zimekutana sawa sawa. Haya masala kila mwaka taeleza. Manake kila mwaka nina hakika taulizwa. Tuko? Ukiwa na shaka tu hii rakaa utailipa, usihesabu wewe. Tumefahamu ha? Kwa hiyo kuna masbuk na muwafiq. Naam. Haya.